Hivi kuleni tu hela zao, wala msipate shida. Kuleni hela zao, lakini ubunge wa hela Dar es Salaam hakuna tena, udiwani wa hela Dar es Salaam hakuna tena. Utapimwa kwa kazi yako, utapimwa na wananchi. Diwani umefanya nini? Mbunge umefanya nini? Tunataka 2025 waingie bungeni na kwenye baraza madiwani wote ni vyuma. Wakiwa ndani mle kazi yao ni kugombea miradi. Tunataka tusikie wanapigana ngumi kwa kugombea miradi ndani mle ya kata zao. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi maneno yangu hayo machache. Niwaombe wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwanza niwashukuru sana. Ili eneo najua mnafanyia biashara pamoja, tunafanya mikutano toka tukiwa wadogo. Sisi tunalijua, mimi nalijua eneo hili, hawezi kuniambia mtu kitu kwa sababu mimi ni mtoto wa Kariakoo. Hii ndio mitaa yetu tulikuwa tunalinga. Tunatoka Uhuru, mimi nakumbuka girlfriend wangu naanza alikuwa Jangwani. Kwa hiyo tukitoka Uhuru tunakuja Jangwani kwa mguu huku. Kwa hiyo hii mitaa yetu zamani kampeni zinafanyika hapa. Wazee wetu kina mzee Kibwana Kondo wamefanya hapa, mzee Mwinyi kawahi kufanya hapa. Nakumbuka Daktari Salmini Amour kashawahi kufanya kampeni hapa. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunafanya mikutano, sio eneo jipya. Lakini niwashukuru sana wale vijana wanaofanya biashara hapa. Leo wameamua pamoja na yote kutuambia wazee wetu, chama chetu, fanyeni mkutano, kuweni na amani, raha starehe. Nataka niwashukuru, lakini katika kuwashukuru niwaambie kitu kimoja. Viongozi wa machinga, bodaboda na mamalishe, halmashauri zinatoa mikopo. Sasa sijui ndugu zangu kama mnapata hiyo mikopo. Mnapata? Watafuteni madiwani wenu, watafuteni wabunge wenu, wahusisheni viongozi wenu. Mna kiongozi shupavu sana Lusinde basi. Mshirikishe Lusinde. Tumeongea na watu wa NMB, unakumbuka? Mipango ile ya bodaboda. Mimi nataka nikimaliza miaka yangu mitano, kila mtu aendeshe bodaboda yake. Tuache hizi bodaboda za kutoa 10,000 10,000 ndio zinatuletea ajali. Unafikiria kupeleka hesabu, upumziki, unahangaika. Na wale viongozi wa wengine kina mamalishe au wa machinga, washirikisheni. Pesa ziko nyingi, wapeni pesa wafanye biashara. Lusinde, waambie wale viongozi na zungu wao, msiwaache, fursa zipo, wachukue pesa wafanye biashara, waache kukopa mali, wafanye biashara. Lakini na nyinyi vijana wa CCM msilale, msilale. Siasa ni uchumi. Tunataka mnafanya haya mambo huku mnapata mikopo, anzisheni vikundi, mpate pesa, mpate kufanya mambo yenu. Serikali yenu inaleta mradi wa DMDP Phase 2. Phase 1 ndio ile imejenga mabarabara Yombo kule Vituka, imejenga mabarabara Kijichi, imejenga mabarabara Kunduchi. Inakuja phase 2 itakwenda maeneo mengi, itakwenda kule kwa Mama Bona kule, tutajenga mabarabara ya lami Segerea, tutajenga barabara za lami Ukonga, tutajenga barabara Ubungo, tutajenga barabara Kigamboni. Kwa hiyo tunatarajia kujenga barabara nyingi. Pia serikali yenu, wale ambao mko kwenye kata, tumeanza mpango wa kila kata kuwa na kituo cha kisasa cha afya. Vinajengwa vituo karibu vya milioni 500 kila kata, na tunakwenda kwa kasi, hatuna haja kuwa na hofu. Kwa hiyo nataka niwahakikishie mashule tumeshaanza ya ghorofa.
Kwenda sasa form 5 na 6, form 4 tulishamaliza, form 1 mpaka 4 tumemaliza, tunakwenda 5 na 6. Naomba kama alivyosema Mneki na wengine tuendelee kumwamini rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, anafanya vizuri na ataendelea kufanya vizuri kwa kushirikiana na chama chake pamoja na nyinyi wananchi. Ilala hoye! Ilala hoye! Naogopa nikisema sana nitauharibu mkutano. Mwenye mkutano Zungu kaongea vizuri.
Nyanyaswa na mgambo, hatutaki mamalishe walefata sheria za usafi na kukubali kupangwa kumwagiwa vyakula vyao. Hayo tumeyasema mbele ya mkuu wa mkoa na tukenda zaidi kutetea bodaboda na bajaji. Leo bodaboda inakamatwa, faini inatolewa, risiti hakuna. Meya upo hapa? Bwana meya, simama bwana, njoo bwana, njoo. Hawa watu ni watu wako. Tunataka mji uwe msafi, tunataka mpangilio wa kukaa mjini kwa utaratibu wa amani unapangwa kisheria, lakini hatutaki uonevu wa mgambo kwa wananchi wetu. Hatutaki uonevu kwa mamalishe. Mama Samia anatoa mikopo, mama lishe anakopa 400,000, hawezi kulipa sababu bidhaa zake zinamwagwa na watu wenye roho mbaya mgambo. Umesikia bwana? Asante. Sasa wageni wengi wamekuja, kuna idara timamu, kuna viongozi wa mashina, wa matawi, wa kata na wilaya, wote tuko hapa. Na leo tutatoa video ndogo ya dakika 15 kuonesha tu baadhi ya mambo yaliyofanywa, sababu streaming hii haiwezi kwenda muda mwingi, kwanza mtachoka, lakini vile vile na gharama. Kila dakika 4 tunalipa 200,000. Kwa hiyo naomba yule mwenye mitambo aanze kazi kuonesha wananchi, alafu mwisho mtaona. Macho kulia, ndio chama chetu kinavyofanya kazi. Mama anapata moyo sababu kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu tumenyoka, hatuna uongo. Na washukuru wajumbe mashina na mabalozi, makatibu wote wa matawi wa jumuiya na wa CCM. Na washukuru makatibu wa kata wa Chama cha Mapinduzi wote, na washukuru wenyeviti wa kata. Bila nyie na madiwani wetu hawa, mambo haya hayaendi. Kama kutaka kula lazima uliwe. Sina maana hiyo.
Lazima uliwe.
Sasa kwa shukurani ambayo mimi kwa kushirikiana na nyinyi wananchi, watu wa mashina, matawi, kata na wilaya, na Mheshimiwa Rais, tumesema leo tutatoa vyeti vya pongezi. Tunaanza na wenyeviti wa mitaa wote, mwende pale kwa mwenyekiti wa mkoa, wote kwa foleni moja. Chap chap. Ngemela, nimekuona hapo mjomba. Kamanda Jangwani anasema nataka kumwona Miksoni tena, lakini Tumesema hatuna muda. Rickson utamwona tarehe 6. Mabobi anataka kucheza na Bobi tena na mzigo huo kuleta hapa sitakuwa balaa. CCM oye! Jamani, nashukuru. Sasa namkabidhi katibu wa wilaya kwa zoezi la kadi, alafu tuendelea na protocol za mkoa kumaliza kikao chetu. Hongereni sana na asanteni sana kwa namna mlivyojitokeza.
Dar es Salaam oye! Mtemvu oye! Mkutano huu nimepewa tusalimie, lakini tutaandaa mkutano wa kupiga mabomu, kujibu hoja kwa hoja. Maneno yapo hapa. Tumechaguliwa na tumepewa dhamana na mkoa wa Dar es Salaam, mimi na Mtemvu. Tutakisemea Chama cha Mapinduzi, tutakilinda, tutakitetea na tutamsemea Mama Samia kwa nguvu zote. Sio kila kitu aseme Mama Samia, sio kila kitu aseme Zungu. Sisi Chama cha Mapinduzi ni daraja kati ya serikali na wananchi. Wenye serikali yetu sisi, na sisi ndio tunatakiwa tusisitize. Tuwaambie hao vikaragosi wanaosema sema ovyo, waliopotosha maneno. Maneno ya ushoga hayasemwi, lakini ya kuleta maendeleo katika nchi watu ndio wanasema, wanayajadili. Unajadili mambo ya heri, mambo ya neema, mambo mazuri, mambo ya kipuuzi unashangilia. Mimi siwaelewi. Lakini bandari yetu, mwenyekiti, inaongeza afu nikulete. Bandari yetu inapokea mizigo milioni 18 kwa mwaka. Reli yetu ya SGR inapokea ikisha milioni 25 kwa mwaka. Reli ya Tazara inapokea milioni 5 mizigo kwa mwaka. Tuna reli ya kati na tuna malori. Bandari hii inapokea milioni 18. Milioni 18 ikitoka SGR haitoshi. SGR inapokea milioni 25. Lazima tuboreshe bandari yetu. Tusiendeshe bandari kwa hasara. Mama makini, mama mpole, mama kipenzi cha Watanzania, ana mbambamba, wala hadaiwi na mtu hela ya urais. Anawajali Watanzania, anawapenda, asemi semi ovyo. Mwanamke ni yule ambaye achopayuka payuka. Mama Samia hapayuki, tumakini, ametulia. Tumpe nchi, tumwachie. Halmashauri kuu tumesema mambo yote mazuri ya kubadilisha mkataba kwa ushauri tunapokea, mambo ya kipuuzi tunaacha. Tunakwenda kujenga bandari ya Dar es Salaam. CCM oye! Unafanyiwa kazi, ukishatimia unahusu bandari ya Dar es Salaam. Lakini Watanzania hawapigi kelele. Mtu kiongozi wao wa juu anazungumzia ushoga, anazungumzia jinsia moja kuoana. Watanzania wamekaa kimya. Wewe unasomeshwa na baba yako ili upate elimu, ukishapata elimu upate kazi, ukishapata kazi uoe, alafu baba anasubiri mjukuu, mjukuu haoni. Lakini Watanzania tumekaa kimya. Inakataza mila, desturi, dini zote inakataza ndoa ya jinsia moja. Watanzania tumekaa kimya. Kuna watu wanamshabikia Tundu Lissu kwa ajili ya ushoga. Tuwaelewaje Watanzania? Watanzania watu makini. Mama analeta vitu. Sasa hivi bajeti yetu trilioni 41. Haya, kama Hatuzaliani, baada ya miaka 10 tunaendelea kufa, vile vitu ataviongoza nani? Jamani wa Tanzania, tutafakari, tusiingie kwenye ushabiki wa kijinga kwa ajili ya maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi na serikali ya awamu ya sita. Bandari ya Dar es Salaam ilikuwa inakusanya trilioni 7 kwa mwaka. Bandari mpya itakayoletwa Dar es Salaam tutakuwa tunakusanya trilioni 26. Nusu ya bajeti ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa inatoka bandarini. Nani kama Mama Samia?